Yes, ni takriban miezi 5 sasa, lakini pia ni siku 150. Hizi siku ni siku ambazo alikaa gwiji mmoja wa soka ambaye kwa sasa masuala ya soka kidogo amekwisha staafu. Namzungumzia Ronaldinho Gaucho. Lakini pia moja kati ya story ambayo iliwahi kumake headline ni story ambayo ilikuwa inamuhusu Ronaldinho baada ya kukamatwa nchini Paraguay akikutwa na hati ya kusafiria ama passport ambayo ilikuwa ina information kidogo ambazo zilikuwa ni fake, ikimuonyesha Ronaldinho ni raia wa Paraguay, lakini yeye uhalisia wake unatokea nchini Brazil, na tunafahamu kwamba huyu mwamba alizaliwa katika mji ambao unaitwa Porto Alegre nchini Brazil. Kwa hiyo moja kwa moja huyu jamaa ni raia wa Brazil, lakini aliposafiri kuelekea nchini Paraguay alikutwa na hati ya kusafiria ambayo ilikuwa inamuonyesha yeye Ronaldinho pamoja na kaka yake Roberto de Assis Moreira ni raia wa Paraguay. Kitendo hiko kilipelekea mpaka askari wa nchini Paraguay kuwa na mashaka kuhusiana na safari yake pia, na ikapelekea mpaka Ronaldinho Gaucho akapelekwa ndani, lakini kesi iliweza kuzungumzwa kwa kipindi cha muda mrefu, lakini majibu hayakupatikana kutokana na kile ambacho walikuwa wamekizungumza Ronaldinho pamoja na kaka yake, na ikapelekea mpaka vyombo vya sheria kushindwa kujiridhisha na maamuzi ambayo walikuwa wameamua ni Ronaldinho Gaucho pamoja na kaka yake kuelekea jela. Sasa Ronaldinho pia alionekana kufurahikia maisha akiwa mule ndani, hakuonekana ni mtu ambaye amekunja sana, na ikapelekea mpaka kushiriki kwenye michezo tofauti tofauti. Na pia tukio ambalo lilishangaza pia baadhi ya watu, aliweza kusherehekea siku yake ya kuzaliwa siku ya Machi 21 mwaka huu bana, akiwa ametimiza miaka 40 akiwa yuko zake huko gerezani. Lakini pia zilikuja story kwamba Lionel Messi anataka kumsaidia Ronaldinho Gaucho na kuweza kuwaajiri mawakili wanne kuhakikisha kwamba Ronaldinho anaweza kutoka kabisa katika hii kesi yake, yeye pamoja na kaka yake Roberto de Assis Moreira. Tunafahamu kwamba Lionel Messi alishawahi kufunzwa kidogo masuala ya soka na Ronaldinho Gaucho, na Ronaldinho ni mmoja kati ya watu ambao walikuwa wanamtabiria mambo makubwa sana Messi. Na tukio ambalo nalikumbuka mwanamichezo, acha nikufahamishe kwa sababu ni tukio ambalo linamhusu marehemu Kobe Bryant, mmoja kati ya wacheza vikapu maarufu kabisa duniani. Aliwahi siku moja kukaa na Ronaldinho akamwambia kwamba unamuona Lionel Messi, yule ndo atakayenifuatia baada yangu mimi, yani ufalme niliokuwa nao mimi atakuja kuwa nao miaka baadaye. Kwa hiyo Messi tukio lile pia linaweza kuishi kwenye maisha yake, na ilisemekana kwamba anataka kumsaidia Ronaldinho, lakini stori zile zilikuwa hazizungumziwi tena baada ya taarifa ile kusambaa sana kwenye mitandao ya kijamii. Sasa good news ni kwamba Ronaldinho siku ya jana ameweza kuachiwa huru, ambapo jaji mwendesha mashtaka Gustavo Amarilla yeye amejiridhisha na kusema kwamba ameghairisha kifungo cha miaka 2 gerezani baada ya kukaa miezi 5 gerezani Ronaldinho pamoja na kaka yake, na hatimaye watalazimika kulipa faini ya dola za Kimarekani 200,000 ambapo ni zaidi ya shilingi milioni 460 za Kitanzania. Kwa hiyo mwanamichezo, mpaka sasa hivi tunavyozungumza ni kwamba Ronaldinho yeye yuko huru na tutarajie pia kuanza safari ya kutoka nchini Paraguay kuelekea kwao nchini Brazil. Lakini pia hivi unafahamu kwa nini aliitwa Ronaldinho? Bwana, huyu majina yake kamili anaitwa Ronaldo de Assis Moreira. Hata ukiangalia kwenye peji tofauti tofauti zikiwa zinamuelezea jina lake ni Ronaldo de Assis Moreira, lakini aliitwa Ronaldinho kwa sababu kwenye jina lake yameongezeka maneno ya INHO. Haya maneno yanamaanisha small. Alikuwa ni mdogo sana, lakini alikuwa na kiwango cha juu zaidi wakati ambapo yuko katika academy tofauti tofauti ambazo aliwahi kuzipitia. Na moja kati ya tukio ambalo aliwahi kulifanya Ronaldinho ni tukio ambalo aliweza kupachika mabao 23 peke yake, ambapo klabu ya Gremio iliweza kupata ushindi wa bao 23-0. Moja kati ya rekodi kubwa sana ambayo aliiweka huyu mwamba. Mimi naitwa Idmula. Nini comment yako juu ya hili? Je, angeendelea tu kusalia gerezani kwa sababu alionekana kuenjoy maisha, au Jaji Gustavo Amarilla amefanya sahihi kabisa, lakini faini iko pale pale? Cha kufanya subscribe mwanamichezo ili uweze kupata story yoyote ile ambayo nitakuwa nimekusogezea. Mimi naitwa Idmula. Asante sana kwa DSTV pamoja na Cheza Pesa. We out.